Hauoni kitu cha muhimu ulicho nacho.
Kubera ko ntubona ikintu ngirakamaro ufise.
Mungu alipomwambia tupa chini hiyo fimbo,
Imana iramubwira ati terera hasi iyo nkoni,
ile fimbo ikageuka nyoka.
ya nkoni ihinduka inzoka.
Tuliona kwamba Musa alitaka kukimbia,
Twabonye ko Mose yagombye kwiruka,
lakini Mungu akamwambia chukua ile fimbo.
ariko Imana iramubwira ati tora iyo nkoni.
Alipoichukua, wewe unafikiri Musa aliionaje ile fimbo?
Amaze kuyitora, we wibaza Mose yayibonye gute irya nkoni?
Aliiona kuwa ni kitu cha muhimu.
Yabonye ko ari ikintu cy'akamaro,
Mpaka alipokwenda mbele ya Farao
kugeza aho agena imbere ya Farawo yari afise ubushizi bw'amanga,
alikuwa na ujasiri, kwa sababu alijua kwamba hii fimbo nilionayo
kubera ko yamenye ati inkoni mfise ni ikintu cy'akamaro.
ni kitu cha muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane.
Na sisi tuna kitu cha muhimu mikononi mwetu.
Natwe dufise ikintu cy'akamaro mu maboko yacu.
Hii sadaka tunayoitoa
Aya mashikanwa dushikana ni ikintu cy'akamaro.
ni kitu cha muhimu. Sadaka tunatakiwa tuitume.
Ishikanwa tugomba kurituma.
Unapotoa sadaka,
Mu gihe ushikana ishikanwa,
unatakiwa utoe sadaka ukiituma.
ugomberwa ushikana ishikanwa urituma.
Na ndio maana Mungu hakukuwekea kiwango cha sadaka.
Nico gituma Imana itashizeho igitigiri ca
Sadaka yoyote ulionayo mkononi,
ishikanwa ryo ryose ufise mu maboko.
unaposimama kwenda kuitoa, unatakiwa uitume.
Mu gihe uhagurutse ugiye kurishikana, ugomberwa kurituma.
Mungu, nakutolea sadaka hii,
Emana ndagushikanira ishikanwa, ndazi yuko we uri Imana, kubw'ivyo raba ibibazo vyanje.
ninajua kuwa wewe ni Mungu, kwa hiyo angalia matatizo yangu. Ni makosa kutoa sadaka usiisemee maneno,
N'amakosa gushikana ishikanwa nturivugire ko amajambo, ariko mu gihe uzoshikana ishikanwa
lakini utakapotoa sadaka unatakiwa ile sadaka uione kama Mungu anavyoiona.
ugomberwa irya shikanwa uribone nk'uko Imana iribona.
Tuliona Mungu anazionaje sadaka zetu.
Twarabonye Imana ibona gute amashikanwa yacu.
Tuliona Mungu anaona sadaka yako kama udhihirisho wa upendo unaompenda.
Imana ibona ishikanwa nk'urukundo uyikunda.
Tuliona unapokuja kutoa sadaka
Twabonye iyo ugiye gushikana
unatakiwa umuonyeshe, Mungu, huu ndio upendo ninaokupenda.
ugomberwa kuyereka ati Imana uru niko rukundo ndagukunda, warandemye
Uliniumba ukanifanya kwa mfano wako,
we undema mu ishusho yawe, kubw'ivyo Mana ndagukunda.
kwa hiyo ninakupenda Mungu. Hayo mawazo ulionayo ndani ya roho yako
Ivyo vyiyumviro ufise mu mutima
ya kusema Mungu ninakupenda,
byo kuvuga ati Mana ndagukunda,
Mungu naye anashusha pendo lako, anaingia ndani yako.
Imana nayo yururutse urukundo rwayo rikuruka muri wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Tuliona tena Mungu anaiona sadaka yako kama heshima unayomheshimu.
Twabonye ko Imana ibona ishikanwa nk'icubahiro yubaha.
Unapotoa sadaka unatakiwa usimame ukimuonyesha heshima Mungu unayemheshimu.
Mu gihe utanga ishikanwa ugomba uhagarare wereke ukubaha wubaha Imana.
Amena.
Amen.
Umuonyeshe Mungu kama unamheshimu.
Wereke Imana yuko uyubaha.
Tulifikia hapo ile wiki.
Aho niho twageze ijyandwe.
Kwa hiyo leo tunaenda kwa kitu cha tatu. Mungu anaionaje heshima ya sadaka yako?
Kubw'ivyo tugiye ku gice cya gatatu. Imana ibona gute? Ibona ishikanwa ryawe.
Mungu anaona sadaka yako kama hazina. Hazina au account.
Imana ibona ishikanwa ryawe nk'ikigega.
Amen.
Amen.
Akiba.
Nk'ikigega canke
Ikigega.
ikigega canke account.
Amen.
Amen.
Mungu anaona sadaka yako kama hazina.
Imana ibona ishikanwa ryawe nk'ikigega,
Kama hazina itakayokusaidia baadaye
nk'ikigega kizogufasha ejo
wakati utakapokuwa na shida.
igihe uzoba ufise ibibazo.
Unapotoa sadaka yako hapa, ujue pale pale automatiki Mungu anaipokea.
Mu gihe ushikana ishikanwa ryawe hano, umenye ko aho nyene Imana igira kuryakira.
Tusome katika kitabu cha Waebrania
Dusome mu gitabo c'Abaheburayo
sura ile ya 6
ibice 6,
na Waebrania sura ya 7.
Abaheburayo ibice 7,
Waebrania sura ya 7
Abaheburayo 7,
Na mstari ule wa 8.
Ku murongo w'8.
Neno la Mungu inasema, na hapa wanadamu wapatikanao na kufa hutwaa sehemu ya 10, bali na huko yeye ashuhudiwaye kwamba yu hai, na yeye anapokea sadaka yako na kikumi. Amen.
Amen.
Hapa tumeona hapa wanadamu wanaokufa na kuishi huwa wanapokea kikumi.
Hano tubonye abantu bapfa canke bakabaho bakira kigira cumi.
Unaweza kutoa sadaka, makuhani wanakipokea ndio,
Urabona iyo utanze ishikanwa abaherezi bararyakira nivyo,
na wanapokipokea ujue na yule ambaye yu hai, mwana wa Mungu aliye hai, na yeye pale pale kile kikumi na sadaka anakipokea.
kandi iyo bayakiriye umenye yuko nurya ari muzima, irya mana nzima irakira.
Unapotoa sadaka, ujue unatoa sadaka kwa ajili ya familia na kwa ajili ya watoto wako.
Mu gihe ushikana ishikanwa, umenye yuko ushikana ishikanwa kubw'umuryango no kubw'abana bawe.
Ukisoma pale chini hapo hapo tuliposoma,
Usomye hepfo twasomye,
tunaona jinsi Ibrahimu alivyotoa sadaka wakati Isaka alikuwa bado yuko katika viuno vyake.
urabona ingene Abrahamu yashikanye mu gihe Isaka yarakiri mu bikenyerero vyiwe ataravuka,
Alikuwa bado yuko tumboni, hajazaliwa.
yarakiri mu nda ataravuka.
Kwa hiyo unapotoa sadaka, ujue ile sadaka itakutunzia watoto wako.
Kubw'ivyo mu gihe ushikana ishikanwa, umenye ko rirya shikanwa rizogutungira abana bawe.
Ujue ile sadaka itakuwa kazi kubwa kuwalinda wale watoto ulionao.
Umenye rirya shikanwa rikizoba igikorwa gikomeye cyo kurinda abana ufite.
Ndio maana hautaki kuidharau sadaka.
Ico yo mpamvu utagomba gukengera
Wewe ambaye unayetoa sadaka, kama unatupa,
wewe ushikana ishikanwa nk'uta ufise ikibazo.
una hasara. Amen.
Amen.
Kwa hiyo sadaka unapoitoa ujue itakusaidia kule mbele kwa watoto utakaozaa,
Umenye ko iyo ushikana ishikanwa rizogufasha mu bana imbere ubyaye,
na sadaka itakutunzia watoto wako ulio nao.
kandi ishikanwa rizokurerera abana bawe ufise.
Ukiangalia familia za watu huko tulikozaliwa, kuna watu ambao walizaliwa katika baba zao na mama zao ambao walikuwa ni wapagani.
Uravye iyo twavuye, hari abavutse mu miryango y'aba papa na ba mama barabapagani.
Hata leo kuna watu wanatoka katika familia za watu, baba zao na mama zao na babu zao ni wapagani.
N'uyu munsi harimwo abava mu miryango abapapa babo ba sokuru babo bakira abapagani.
Ukiangalia maisha ya watoto wao,
Ariko uravye ubuzima bw'abana babo,
nataka nikupe homework.
ngomba ndaguha igikorwa.
Maisha ya mzazi ambaye anayetoa sadaka vizuri kwa heshima na kikumi,
Ubuzima bw'umuvyeyi yashikaniye Imana neza n'icubahiro,
uangalie watoto wake
uzuraba abana biwe
ni wanakuwa tofauti na watoto wale wa yule mtu ambaye ni mpagani, ambaye hatoi sadaka na kikumi.
bakura batandukanye n'abarya abana b'umupagani badashikana ishikanwa n'ikigira cumi.
Amen.
Amen.
Ndugu zangu, tunatakiwa tujue hiki kitu kitatusaidia,
Bene data, tugomberwa gutaha gusobanukirwa kino kintu kizodufasha,
kwa sababu sisi ambao tuliozaa
kubera ko twebwe twibarutse,
hakuna mradi mwingine tulionao, ni watoto wetu.
nta wundi muradi dufise n'abana bacu.
Katika watoto hao kuna mawaziri,
Kuri aba bana harimwo abashinga amateka, muri aba bana harimwo abadokiteri, muri aba bana
katika watoto wetu kuna wadokta, katika watoto wetu kuna mapresident.
harimwo abaperezida.
Lakini kwa sababu hatujui neema hii ambayo tuliyopewa,
Ariko kuko tutazi ubu buntu twahawe,
hatuoni umuhimu wa sadaka, kwamba sadaka itasaidia kutulindia watoto wetu.
ntitubona akamaro k'ishikanwa, yuko ishikanwa ridufasha mu kurinda abana.
Unapozaa mtoto, tulisema mtoto anazaliwa Mungu akiwa amemwandalia maisha mazuri.
Mu Mu gihe uvyaye umwana, twavuze yuko umwana avuka Imana yaramutegura ubuzima bwiza,
Lakini kwa sababu shetani yupo, anapozaliwa tayari shetani anamnyang'anya ile zawadi ambayo Mungu aliyompa.
ariko kubera ko Satani ariho, iyo avutse aho nyene Satani aca amunyaga
Ndio maana unaona kuna watoto ambao wanahangaika.
bwa buzima bwiza Imana yamuhaye. Nico gituma uzobona harimwo abana bagira ibibazo kubw'ivyo ishikanwa
Kwa hiyo sadaka ni hazina ambayo itakayotusaidia baadaye.
ni ikigega kizodufasha imbere.
Kitu cha nne, Mungu anaiona sadaka yako ni kusimamia kazi na mahitaji ya nyumba yake.
Icya kane, Imana ibona ishikanwa ryawe nko guhagarikira ibikorwa vyo mu nzu yayo.
Hakuna mtu aliyetoa sadaka kwa ajili sadaka iweze kusimamia kazi na mahitaji ya nyumba yake
Nta muntu yatanze ishikanwa kubwo guhagararira ibikorwa vyiwe vy'inzu yiwe
ambaye alikuwa masikini.
yabaye umukene.
Amena.
Amen.
Daudi anasema nilikuwa mtoto lakini mpaka sasa nimezeeka, sikuona mtu aliyemtumikia Mungu aliyekuwa ombaomba barabarani.
Dawudi aravuga, nari umwana ariko kugeza ubu ndashaje, sinigeze mbona uwakoreye Imana yasegerereje mw'ibarabara.
Kwa hiyo unapotoa sadaka, ujue unapotoa sadaka Mungu anaona kwamba unajua mahitaji na shughuli katika nyumba yake.
Kubw'ivyo mu gihe ushikana ishikanwa, umenye yuko mu gihe ushikanwa umenya ibyo Imana igomba mu nzu yayo.
Ukisoma katika kitabu cha Wagalatia
Usomye mu gitabo c'Abigalatiya
sura ile ya 6 na mstari wa 7, neno la Mungu linasema usidanganyike, kila upandacho ndicho utakachovuna.
ibice 6 n'umurongo w'7, ijambo ry'Imana riravuga, ntuhendwe, kuko ico ubiba nico uzokwimbura.
Atakayepanda katika mwili atavuna katika mwili,
Uzobiba mu mubiri azokwimbura mu mubiri,
atakayepanda katika roho atavuna katika roho.
uzobiba mu mpwemu azokwimbura mu mpwemu.
Kwa hiyo unapotoa sadaka,
Kubw'ivyo mu gihe ushikana ishikanwa,
ujue Mungu anaiona kama ni kazi ya kusimamia nyumba, na sadaka ni kazi ya kusimamia mahitaji ya nyumba yake.
ishikanwa ni igikorwa gihagararira ibisabwa mu nzu yayo.
Tusome katika kitabu cha Malaki.
Dusome mu gitabo ca Malaki.
Malaki sura ile ya 3 na mstari ule wa 10.
Malaki ibice 3 ku murongo w'10.
Tunaona haya maneno.
Turabona aya majambo.
Malaki 3 na mstari ule wa 10 panasema, neno la Mungu linasema, leteni zaka, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Ni hili neno la Mungu.
Ni iri jambo ry'Imana.
Malaki anasema leteni zaka
Malaki aravuga, muzane mu bubiko ikigira 10,
ili nyumba yangu iwe na chakula cha kutosha.
kugira ngo inzu yanje igire ibyo kurya bihagije.
Kwa hiyo hiyo sadaka unayoitoa,
Kubw'ivyo ishikanwa utanga,
ujue Mungu anaiona kama wewe unajali nyumba yake.
umenye ko Imana iribona nk'uko wewe witaho inzu yayo.
Kwa hiyo ni mtazamo tu ulionao.
Ni imbono ufise.
Unapoleta sadaka unatakiwa uje ukinue, Mungu, ninaleta chakula katika nyumba yako.
Mu gihe uzanye ishikanwa,
Neno hilo tu.
ugomba kurivugira ati Imana ndazanye ibyo kurya mu nzu yawe.
Hapa kuna mambo mawili.
Iryo jambo gusa. Aha hari ibintu bibiri.
Ndio maana unaona wachungaji wengi
Niyo mpamvu ubona abapasitori benshi
wanaotegemea kwamba kanisa uwe mradi wa biashara zao
bama baziga ngo ishengero aba ari ryo riba
hawawezi kuendelea.
ntibashobora kubandanya.
Amena.
Amen.
Wale hawawezi kuendelea.
Abo ntibashobora kubandanya.
Lakini wale watakaoona kuwa nyumba ya Mungu ni mradi wa Mungu,
Ariko bajya bazobona yuko ishikanwa ari igikorwa cyo mu nzu y'Imana, barabandanya.
wanaendelea. Amen.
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 Tunataka tuangalie Mungu anaweza akakataa sadaka yako.
Tugomba turabe Imana ishobora kwanka ishikanwa ryawe.
Unaweza ukatoa sadaka, sadaka yako Mungu anaikataa.
Urashobora gushikana ishikanwa Imana ikaryanka.
Amen.
Amen.
Naomba unitege sikio. Mungu anaweza akakataa sadaka yako
Imana ishobora kwanka ishikanwa ryawe
pale utakapotoa sadaka ukiwa na dhambi.
mu gihe uzoshikana ishikanwa ufise ivyaha,
Au anaweza akakataa sadaka yako
canke ashobora kwanka ishikanwa ryawe
wakati unamletea sadaka ambayo siyo ya jasho lako.
mu gihe uyizanira ishikanwa atari y'icuya wabize.
Ndugu zangu wa Kristo, wakati unatoa sadaka, hakikisha unatoa sadaka ya kweli,
Bene data ba Kristo, mu gihe ushikana ishikanwa, gerageza utange ishikanwa ry'ukuri,
sadaka iliyotoka katika jasho lako.
ishikanwa ryavuye mu cuya cawe.
Hii sadaka ambayo unayoitoa,
Iri shikanwa ushikana,
ambayo umelala kwenye kazi, umeshinda unahangaika, hii sadaka Mungu anaipa thamani kuliko sadaka ambayo utaitoa ni sadaka ya uzalimu.
ishikanwa waraye mu kazi uri kurakora, iri ishikanwa Imana iriha agaciro.
Hii sadaka ni sadaka nzuri,
Iri ni ishikanwa ryiza,
lakini ukitoa sadaka ya uzalimu
ariko utanze ishikanwa ry'imburakimazi,
Mungu hawezi kuikubali.
Imana ntishobora kuryakira.
Amena.
Amen.
Kwa nini Mungu akatae sadaka yako?
Kubera iki Imana yanka ishikanwa ryawe?
Kitu cha pili,
Icya kabiri,
Mungu atakataa sadaka yako wakati ukitoa sadaka yako kwa sadaka yako Mungu atakataa sadaka yako kwa kutoa sadaka wakati hauonyeshi heshima.
Imana izokwanka ishikanwa ryawe mu gihe uyishikanira uterekana ukubaha.
Mungu atakataa sadaka yako ambayo haina heshima.
Imana izokwanka ishikanwa ritari mu kubaha.
Amena.
Amen.
Utakapotoa sadaka yako ambayo haina heshima,
Mu gihe uzoshikana ishikanwa ritarimwo kubaha,
Mungu hataikubali.
Imana ntizoryemera.
Amena.
Amen.
Mungu hawezi kukubali sadaka ambayo haina heshima.
Imana ntishobora kwemera ishikanwa ritarimwo kubaha.
Tusome kitabu cha Malaki tena,
Dusome mu gitabo ca Malaki kandi
sura ile ya kwanza
igice ca mbere
na mstari ule wa 6.
ku murongo wa 6.
Hivi ni vitu vya muhimu Mkristo,
Ibi ni ibintu ngirakamaro mu Kristo,
kwa sababu unaweza kutoa sadaka Mungu asiipokee
kubera ko ushobora gushikana Imana ntiyakira,
na usiwe na faida na sadaka yako.
kandi ntubone n'inyungu y'ishikanwa ryawe.
Kwa hiyo hivi ni vitu vya muhimu sana.
Kubw'ibyo ni ibintu ngirakamaro cyane.
Unapotoa sadaka lazima majukumu haya uyajue.
Mu gihe ushikana ishikanwa ugomberwa kumenya ibi.
Mungu anaweza kukataa sadaka yako kwa sababu haina heshima.
Imana ishobora kwanga ishikanwa ryawe kubera ko ritarimwo kubaha.
Mungu anasema,
Imana iravuga,
mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, huyo ni Mungu anasema, kama Mungu ni baba yako, anauliza heshima yangu iko wapi? Mungu anauliza.
umwana arubaha se n'umushumba akubaha shebuja. None asangwa ndi so kunyubaha kwahazo hamwa n'amahanga yose ataduga kumara iminsi mikuru. Ndasubiramwo, umwana arubaha se n'umushumba akubaha shebuja. None asangwa ndi so kunyubaha kwanyu kuri hehe?
Mstari wa 7.
Murongo w'indwi.
Mungu anasema, mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. 8. Tena mnatoa sadaka iliyo kipofu, sadaka ambayo ni kipofu.
Ishikanwa ry'impumyi.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Yesu adufashe cyane.
Hapa unatakiwa uangalie sadaka unayoitoa.
Hano ugomba kuraba ishikanwa ushikanye.
Mungu anaposema heshima yangu iko wapi,
Imana ivuga ati kunyubaha kuri hehe?
Mungu anaangalia jinsi alivyokuheshimisha.
Imana iraba ingene yakubahishije.
Mungu anaangalia jinsi alivyokuinua.
Imana iraba ingene yagushize hejuru.
Mungu anaangalia jinsi ulivyomuomba na akakuitika akakuinua.
Imana iraba ingene wayisavye ikakumvira kandi ikakuduza.
Tena sasa nauliza, sasa na mimi mnatakiwa kunirudishia heshima.
Kandi iravuga ati namwe mugomba kunganukanira kubaha, kunyubaha.
Sasa Mungu anauliza heshima yangu iko wapi?
Imana irabaza ati kunyubaha kwanyu kuri hehe?
Na nyie mnasema unataka tukuheshimu namna gani?
Namwe muravuga tugomba tukubahe gute?
Mungu anasema mnanitolea sadaka ambayo ni vipofu.
Imana iravuga ati munshikanira amashikanwa yahumye.
Amen.
Amen.
Hapa nilijaribu kufikiria wakati ninajifunza hili somo,
Aha nagerageje kwiyumvira mu gihe nariko nigisha iyi nyigisho,
nikaona nitoe mfano huu wa jinsi Mungu alivyotutoa Afrika.
nyambona ko notanga akarorero k'ukuntu Imana yatuvanye muri Afurika.
Sisi tulihangaika sana ili tuweze kuja Amerika.
Twebwe twarahangayitse cyane kugira ngo dushobore gushika muri Amerika.
Na ndio maana nilipomuona ndugu yangu Ema pale nilikumbuka mambo mengi sana.
Niyo mpamvu mbonye mwene data Ema nace ndibuka ibintu byinshi cyane.
Tulihangaika sana ili tuweze kuja Amerika.
Twarahangayitse cyane kugira ngo dushobore kuja muri Amerika.
Unajua kuna watu ambao wao walikuja kiurahisi rahisi tu.
Urazi ko harimwo abantu baje ibisanzwe,
Lakini sisi tulihangaika.
ariko twebwe byaratugoye.
Watu walitoa fedha na kutoa fedha ili waweze kupata nafasi za kuja huko Amerika.
Abantu baratanze amafaranga, amafaranga n'amafaranga kugira ngo bashobore kuja muri Amerika.
Watu waliomba na kuomba na kuomba na kuomba milimani ili Mungu aweze kuwasikia waje Amerika.
Abantu barasenze no gusenga ku misozi kugira ngo Imana ibumvire baje muri Amerika.
Hawa watoto wadogo hawajui shida sisi wakubwa tulizozipata.
Abo bana bato ntibazi ibibazo twebwe abakuze twahuye nabyo.
Mimi Afrika nilipata shida.
Jewe muri Afurika narahuye n'ibibazo.
Huwa ninawaambia kwamba wakati ninasoma
Naba ndababwira mu gihe nari umunyeshure,
nilienda kwa miguu miaka 7 bila kuvaa kiatu.
nagiye ngendagenda n'amaguru atakirato imyaka 7.
Mpaka nikikukanyaga kwenye kidole, ukipata bahati mbaya nikakukanyaga kwenye kidole cha mguu,
Ugize igihamana nkaguhonyora kwino ry'ukuguru,
ni lazima damu ilikuwa inatoka.
ni ngombwa amaraso yaravamo,
Kwa sababu nilikuwa na mguu ambao ulikuwa kuwa na sugu zaidi ya ile tairi ya gari unayoiona.
kubera ko nari mfise umubiri ukomeye kurusha rirya tayi ry'igare ubona.
Kwa hiyo ukipata bahati mbaya wakati tunatembea nikakukanyaga,
Mu gihe ugize igihamana kibi nkaguhonyora,
ni lazima damu zilikuwa zinatoka mguuni.
ni ngombwa amaraso yarava ku maguru.
Niko nataka kusema nini?
Ngomba kuvuga iki?
Tulipata shida ili tuweze kuja hapa Marekani.
Twarahangaye, twararose ibibazo kugira ngo dushike hano muri Amerika.
Na Mungu alikuchagua, kila Mungu alichagua mmoja mmoja katika familia.
Kandi Imana yagiye itoranya umwe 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 mu muryango.
Mungu akakuinua.
Imana iragushira hejuru.
Sasa angalia jinsi ambavyo wewe ndiye hakimu wa matatizo yote yaliyoko katika familia ya Afrika.
None raba wewe ingene uri umucamanza w'ibibazo biri mu muryango wanyu.
Wewe wasiposikia sauti yako kesi haikatwi.
Wewe mu gihe batumvise ijwi ryawe urubanza ntirucikwa.
Tena wakati mwingine ulipokuwa kule sauti yako ilikuwa haisikiki.
Kandi igihe wari ukiri hariya ijwi ryawe ntiryumvikana.
Lakini Mungu ukamuomba Mungu, Mungu akasikia machozi, akasikia jinsi unavyomulilia, akakuinua.
Ariko urasenga Imana yumva amarira yawe iragushira hejuru.
Sasa hivi hauna shida ya njaa.
Uyu munsi nta kibazo c'inzara ufite.
Sasa hivi mnavaa nguo mnayoitaka.
Uyu munsi wambara impuzu ushaka.
Sasa hivi mnakula chakula mpaka kingine mnamwaga.
Uyu munsi murarya ibyo kurya ibindi mugata.
Nilijaribu kuongea na yule hao wanaokusanya vyakula, wanaokusanya magabeji barabarani.
Nagerageje kuganira n'aba bama bahitana amatrashe mu mabarabara.
Akasema nyumba za watu wa kutoka Afrika tunazijua.
Aravuga ati inzu z'abantu bava muri Afurika turazizi.
Ukiona garbage limejaa mpaka mfuniko haufunikwi,
Ukazobona itrashe ryuzuye udashobora kuryugara,
pale wanajua hii ni nyumba ya mtu wa kutoka Afrika.
hajya baca basobanukirwa ko ari inzu y'umuntu ava muri Afurika.
Sasa ile garbage inajazwa na nini?
None irya trashe yuzuzwa n'iki?
Inajazwa na vyakula mnakula na kusaza.
Yuzuzwa n'ibyo kurya murya mugasigaza.
Amena.
Amen.
Sio makosa, kwa sababu ni ahadi tuliyopewa na Mungu kwamba nikiwafikisha katika nchi ile mtakula chakula na kusaza.
Ntabwo ari bibi, kubera ko ni isezerano twahawe n'Imana yuko ninabashikana mwa kiriya gihugu muzorya ibyo kurya musigaze murye.
Maana ya kusaza ni kula chakula afu ukabakiza pale.
Isobanuro yo gusigaza urarya ibyo kurya hanyuma ugasiga ngaho.
Nimeona kuna wazazi huwa wanalalamika,
Nabonye hariho abavyeyi bama barira, kubera iki ibyo kurya bisigaye?
kwa nini chakula kinabaki? Kwa nini mnakula chakula hamumalizi?
Kubera iki mutarya ntimumare?
Ni ahadi yetu, sema amena.
Ni isezerano ryacu, uvuga ati amen.
Nyosha mkono, sema ni ahadi yetu, kwa sababu Mungu alituahidi akasema, nitakapowafikisha katika nchi ile
Gorora ukuboko uvuga ati amen. Kubera ko yatusezerana ati niyo abashikana muri kiriya gihugu
mtakula na kusaza.
muzorya musigaze.
Amena.
Amen.
Kwa hiyo unapoona watoto wakiona kula wamebakiza chakula wakasema wameshiba,
Kubw'ibyo ubonye abana bariye ibyo kurya bagasigaza bavuga ati barahaze, muvyeyi ni ngombwa unezererwe,
mzazi lazima ufurahi, useme watoto wangu wameshiba.
uvuga ati abana banje barahaze.
Maana Afrika, mimi nakumbuka mama yangu akipika nyama, alikuwa chungu, wakati wa kupakua chungu anaegemesha usione kitu gani ambacho kiko kule ndani.
Kubera ko muri Afurika je ndibuka mama wanje iyo ateka inyama mu gihe cyo kwarura inkono yarunamika akanyegeza kugira ntubone ikiri,
Na akifanya makosa akaweka mboga kwenye bakuli,
kandi arinze akose agashira imboga kwibakure,
akasema kila mmoja achukue,
hanyuma akavuga ati buri muntu atore.
pale zilikuwa zinakuwa ngumi.
Harya zaba ingumi,
Tulikuwa tunapigana watoto, tunapigana.
twarakubita twaragwana abana.
Hiyo ilikuwa yangu. Hiyo ina mfupa ni yangu.
Oh, iyi yari yanje, iyi yari yanje.
Hiyo ilikuwa yangu. Mwisho unaona mtoto hana nguvu, anaamka pale analia mbele ya mama, anasema
Mu mpera ukazubona umwana adafise amagara akava ngaho arira imbere y'umuvyeyi.
mama kuangalia huku imebaki ni supu tu.
Umuvyeyi yaraba uko hasigaye isose gusa.
Mama alikuwa anaacha ile nyama ambayo angekula, anasema basi mama, mwanangu pole pole, chukua hii. Hafu watoto wanasema twende kazini.
Mama nawe yaca avuga ati mwana wanje hora hora tora inyama, akaca inyama yatora.
Mama ambaye alikuwa na akili
Umuvyeyi yaba afise ubwenge
alikuwa anagawa, mnakaa pale.
yaragabura, mukicara harya.
Si mimi ndo maisha niliyoishi, sijui wewe uliishi maisha ya namna gani.
Jewe nibwo buzima nabayemo, sinzi wewe wabaye.
Amen. Wangapi waliishi maisha ya namna hiyo? Nyosheni mkono. Mungu awabariki sana.
Imana ibahezagire cyane.
Mama mwenye akili anagawa, kila mmoja anachukua mkononi, mwingine anachukua mkononi, mwingine anachukua mkononi.
Mama yaragabura umwe agashira mu kuboko undi mu kuboko.
Halafu ugali uko pale, halafu mchuzi uko pale, halafu mama anaweza 1 2 3 twendeni.
Ubugari buri harya, umufa uri.
Hey! Amen.
Amen.
Ni wewe. Maisha tuliyokuwa nayo ni hayo.
Ubwo nibwo buzima twabayemwo.
Lakini Mungu anasema niliwaheshimisha.
Ariko Imana iravuga narabubahishije.
Sasa yuko anatafuta heshima yake iko wapi?
None iriko irarondera kuyubaha kwayo kurihe?
Mungu atakataa sadaka yako pale utakapotoa sadaka ambayo hailingani na heshima aliyokuheshimu.
Imana izokwanka ishikanwa ryawe ushikana ritangana n'ukuntu yakubahishije.
Kweli
Vy'ukuri
tuelewane vizuri.
dutahurane neza.
Tukisogeza hii ndege tukaweka pale,
Hamwe twozana izi nkoko tugashira hano,
tutakosa $1.
Twobura mw'idolari rimwe.
Mtu unayetoa dola 1,
Ewa muntu utanga idolari rimwe,
kweli unampa heshima Mungu kulingana na jinsi alivyokuheshimisha?
vy'ukuri uraha urubahisha Imana nk'uko Imana yakubahishije?
Tujiulize.
Oya, twibaze.
Kama Mungu analalamika kwamba heshima yangu iko wapi, ni kweli tuko tunamdharau Mungu.
Mu gihe Imana ivuga ati kunyubaha kuri hehe, ni vy'ukuri turiko dusuzugura Imana,
Tuko tunatoa sadaka ambayo ni vipofu.
turiko dutanga amashikanwa ahumye.
Mungu amekufungulia milango, unafanya kazi, Mungu amekuneemesha, umepata kazi.
Imana yakinguye imiryango, urakora akazi, Imana yaraguheze uronka akazi.
Kwa hiyo kama Mkristo usije ukafikiri labda Pastor Bruno anafundisha ili aweze kupata sadaka nyingi.
Kubw'ivyo nk'umukristo
Ni upofu huo ulionao.
ntiwibaze ngo Bruno yigisha ngo aronke amashikanwa menshi, ubwo n'ubuhumyi ufise.
Mungu anauliza heshima yake iko wapi?
Imana irabaza ati kunyubaha kuri hehe?
Nionyeshe heshima yangu unayoniheshimu.
Nimunyereke kunyubaha munyubaha.
Mimi niliposoma hili somo, kwa sababu mtumishi unaposoma somo linatakiwa kwanza wewe likufundishe.
Jewe mugihe nasomye isomo, kubw'ivyo mukozi, mu gihe usoma inyigisho nibigomerwa nawe umanze wigishwe.
Siwezi kutoa dola 5
Sinshobora gutanga amadolari 5.
sadaka, ni jambo ambalo haliwezekani.
Ishikanwa ni ikintu kidashoboka.
Siwezi kutoa dola 10 sadaka.
Sinshobora gushikana ishikanwa 10.
Niko nasema sadaka, sisemi kikumi.
Ndiko ndavuga ishikanwa, ntabwo mvuga ikigira,
Kwa sababu Mungu nikiangalia jinsi alivyoniheshimisha
kubera ko ndavye ingene Imana yanyubahishije.
ni sawa sawa na pale wakiitisha kikundi cha kusaidia kwenye harusi.
Ni nka kurya iyo bahamagaye imigwi yo gufasha mu bukwe,
Unasimama, kila mmoja anasimama.
buri muntu wese arahaguruka.
Kweli unaweza ukasema natoa dola 100, wakasema kweli na wewe unatoa dola 100?
By'ukuri urashobora gutanga idolari 10 nawe nyine akavuga ati by'ukuri nawe
Pastor Bruno, na wewe unatoa dola 100?
Pastor Bruno nawe uratanze idolari 100.
Mungu alikuheshimisha.
Imana yarakubahishe, ufise iduka, ufise abana, ukora ibikorwa.
Una duka, una watoto, unafanya kazi. Kweli pale lazima uwe na aibu useme oh, natoa dola 200.
By'ukuri harya ni ngombwa ugira isoni uvuga ati ndatanze 200.
Na ndivyo ilivyo katika nyumba ya Mungu.
Niko biri no mu nzu y'Imana.
Mungu anaona jinsi unavyofikiria ndani ya roho yako.
Imana ibona ingene wiyumvira mu mutima wawe, ufise ibyo usaba.
Una mahitaji. Mungu alikuheshimisha.
Imana yarakubahishije, Imana igukura muri Afurika, yaguhaye abana,
Mungu akakutoa Afrika, amekupa watoto. Watoto Mungu yuko anawalinda.
Imana iriko irabarinda abana.
Kuna wengine ambao watoto wao hawaeleweki, lakini wewe Mungu yuko anakulinda.
Hari abandi abana babo badashoboka, ariko wewe Imana iriko irakurinda.
Mungu anauliza, heshima yangu iko wapi?
Imana irabaza kunyubaha kuri hehe?
Ni wewe uende uangalie baraka zako zimezuiliwa wapi.
Ni wewe ugomba kwibaza umugisha wawe ugariwe.
Mungu akiona uko unamtolea tofauti na jinsi alivyokuheshimu,
Imana ibonye uri kutanga ugutandukanye nuko yakubahishije,
ataweka kibambazi.
Imana izoshiraho igihome.
Mimi unavyoniona, nipate shida, nipate shida, kwa sababu shida kwa Mkristo ni kitu cha kawaida.
Jewe ukumbona ngira ibibazo, ndonka ibibazo, kubera ko ibibazo ku mukristo nibisanzwe.
Sitakosa kutoa kikumi.
Sinzoreka gutanga igiracu.
Niliapa nikasema sitokosa kutoa kikumi katika maisha yangu yote, kwa sababu Mungu nimemuona.
Nararahiye ndavuga ati sinzoreka gutanga ikigira cumi mu buzima bwanjye bwose, kubera ko narabonye Imana.
Mungu nimemuona.
Narabonye Imana.
Juzi tu kuna watoto wangu wako shule, siwezi kumtaja jina huyo mtoto
Ejo bundi gusa hari umwana ari kw'ishure, sinshobora kumuvuga uwo mwana, kubera ko amasengesho yanje
kwa sababu maombi yangu nasema, Mungu, hizi ndo baraka ulizonipatia.
ndavuga ati Imana, ubu ni wo mugisha wampaye.
Hawa watoto hawa ninajua Mungu akiwabariki
Aba bana ba ndazi Imana ibahezagiye
wakapata maisha mazuri.
bakaronka ubuzima bwiza.
Wewe unahangaika tu kwa sababu shetani amekuweka upofu.
Wewe uri kweka kuko Satani yagushize kwibuhumyi,
Kama ungejua Mungu amekupa utega uchumi na Mungu amekupa utajiri,
womenye ko Imana Yaguhaye ubutunzi,
ungekuwa unachukua muda wa kuwaombea watoto wako.
wogiye ufata umwanya wo gusengera abana bawe.
Huyo mtoto akanipigia simu,
Umwana arantelefona ari ku ishure,
yuko shuleni, akasema, baba, nimeona ajabu,
aravuga ati: "Papa, nabonye igitangaza,
tumefanya mtihani ulikuwa mgumu sana,
twakoze ikibazo cari gikomeye cyane,
na wazungu walikuja wanalia, lakini mimi nimeona ajabu, nimekuwa wa kwanza.
n'abazungu baje barira,
Amen.
ariko jewe mbonye igitangaza, nabaye uwa mbere."
Amen.
Amena.
Hakujua siri ambayo niliyo nayo ya kuwa napiga magoti kila siku.
Ntiyasobanukiwe ibanga mfise ryo kwama mfukama.
Wazazi mnatakiwa msiwe kama yule ng'ombe au mbuzi aliyesema nimezaa kiangazi, kwa hiyo nani?
Abavyeyi ntimumere nka ya nka yavyaye ikavuga ati: "Ndavyaye, hasigaye ahabungere abaragize."
Amen. Unatakiwa watolee sadaka watoto wako.
Ugombegwa ushikanire ishikanwa abana bawe,
Kwa hiyo Mungu anakataa sadaka yako
kuko kubw'ivyo Imana iranka ishikanwa ryawe,
kwa sababu sadaka yako ni kipofu na unatoa sadaka ambayo haina heshima.
kuko ishikanwa ryawe rirahumye kandi utanga ishikanwa ritagira mu kubaha.
Mungu awabariki.
Imana ibahezagire.
Acha niachie hapa kwa sababu nimepanga nihubiri dakika 45.
Reka ndekere ngaha kubera ko nari nateguye ko nigisha iminota 45.
Tutaendelea wiki nyingine.
Tuzobandanya indwiza.
Kuna kipengele cha kukuonyesha sadaka, viwango vya sadaka, aina za sadaka unazotakiwa kuzitoa,
Hariho igice cerekana ubwoko
bwa mashikanwa utegerezwa gutanga.
bw'amashikanwa ugomba gutanga. Amen, amen.
Amen. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Kubw'ivyo Imana ibahezagire cyane.
Mungu awabariki, na kila aliyepokea neno hili likamjenga, Mungu akubariki sana.
Imana ibahezagire. Uwumvise ijambo wese rikamwubaka, Imana iguhezagire.
Tusimame.
Duhaguruke. Amen.
Amen. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiye liweza? Imba ni jambo, kwani ni jambo lipi hilo yeye asiye liweza?
Liweza,
Imba ni jambo,
kwani ni jambo lipi hilo ye
ni jambo lipi yeye asiye liweza?
asilo liweza?
Liseme, liseme, oh, liseme,
Litaje,
litaje, oh, oh, litaje
litaje, kwani ni jambo lipi hilo ye asilo liweza?
kwamba yeye asiye. Amen. Tumeguswa,
Twafashijwe,
tulienda tofauti na mapenzi ya Mungu.
twagiye gutandukanye n'ubugombe bw'Imana.
Yule anayetaka kuomba msamaha Mungu anyoshe mkono.
Ujya agomba gusaba Imana imbabazi agorora ukuboko.
Nyosha mkono.
Gorora ukuboko,
Ulienda tofauti,
ugenda ugutandukanye,
haukujua.
Yeye ni baba wa yatima, yeye ni mume wa wajane.
ntiwatahuye. Amen.
Nyosha mkono wako.
Kwani nilipi
Gorora ukuboko kwawe,
Oh, haleluya.
neno
Nyosha mkono wako.
gorora ukuboko
hilo,
Wewe ambaye ulienda tofauti,
kwawe. We wagiye ugutandukanye,
yeye asiloweza.
nikusihi, njoo hapa mbele, njoo tuombe Mungu, njoo tuombe Mungu, njoo tuombe Mungu.
nushikane imbere dusenge Imana.
Abaliseme
Njoo huku mbele.
Ngwino hano imbere, ngwino mushikane imbere dusenge.
litaje
Ritaje, ritaje,
oh.
Ni lipi?
Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza?
Mama aliseme,
Liseme,
baba aliseme,
liseme,
lita
litaje,
lita
litaje. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza?
Tunaenda kuomba Mungu.
Ni jambo
Tugiye gusenga Imana.
Acha tuombe Mungu. Mimi nafikiri nyie huwa mnatoa sadaka vizuri.
Yes.
Amen.
Ndibaza mwe muhora mushikana neza.
Lakini na mimi Mungu anirehemu.
Nanje Imana imbabarire.
Kuna wakati mwingine naenda tofauti. Mungu nisamehe na mimi.
Imana itubabarire.
Kwa hiyo acha tuombe Mungu.
Kubw'ibyo reka dusenge Imana.
Tushuke watumishi chini tuwaombe hawa watu.
Bakozi b'Imana dushikano dusengera abantu.
Ya haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Mu izina rya Yesu Kristo.
wewe ni Alfa na Omega.
Ya
Hakuna Mungu mwingine anayefananishwa na wewe. Wewe ni Mungu wa rehema. Ah, haleluya. Wewe ulimbariki Yakobo. Yakobo alikuwa amehangaika, alikuwa amedhulumiwa na baba mkwe wake, lakini ilifika wakati Yakobo akamuita mjomba wake, akamwambia, ni lini nitakuwa mtumwa wa nyumba yako? Baba, ulimbariki Yakobo. Yakobo na kwamba alikuwa amekuwa tapeli, lakini wewe ulimubariki. Kwa hiyo watu hawa wako mbele za uso wako Bwana, wako mbele za uso wako Mfalme, wako mbele za uso wako Mfalme. Naomba uwatakase Baba, waoshe walienda tofauti, naomba uwasafishe katika jina la Yesu.
Ukichukuliwa na maisha yote na kuona hofu kwamba
Usiwahesabie makosa, basi uwahesabie haki, kwa sababu wewe ni Bwana.
kwa kuhesabu mibaraka
Bwana Baba, wasamehe. Asante Yesu kwa sababu wewe umewasamehe.
kumbuka na utaona kwa rehema ya
Nenda uwape maisha mapya, nenda uwabariki, bariki watoto wao, bariki nyumba zao, nenda uwabariki, nenda ufungue milango ya baraka katika jina la Yesu Kristo.
uhesabu mibaraka yote
Katika jina la Yesu Kristo, ninakemea ulaji katika utafutio wao, ninakemea adui anayewatofautisha na mafanikio yao katika jina la Yesu.
aliyoyakubariki, ukumbuke
Adui aliyeingia katika utafutaji wao, nenda Baba usafishe, safisha gara zao, kwa sababu ni ahadi katika jina la Yesu.
mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema
Asante Yesu kwa sababu wewe umekuwa mwema na umewatakasa, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
yake. Na ukichukiwa na huzuni nyingi, ukiona
Muwe na imani. Watu wenye shida ambao wana mahitaji kwa
kwizera.
msalabani mzito,
Mungu nao waje hapa.
Abafise ibibazo, bafise imitwa bagomba gufashwa nabo baje hano.
uhesabu mibaraka na kumbuka, na utashangaa kwa rehema ya uhesabu mibaraka yote
Watu wenye shida,
Abafise ibibazo gusa, abafise ingorane,
watu wenye matatizo, njooni na Yesu atawapumzisha.
aliyoyakubariki, ukumbuke mambo yote pia,
ngwino Yesu kugira ngo abaruhure.
Mwalimu Alexi,
na
Mwalimu Alex.
omba Mungu.
utashangaa kwa rehema ya
Mungu Baba yetu, wewe uishiye mahali palipoinuka, tuna kila sababu ya kuwainua hawa watu mikononi mwako, kwa sababu wewe ndiwe Mungu wetu, wewe ndiwe kimbilio letu Bwana.
uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki, ukumbuke
Hatuna Mungu mwingine awezaye kutenda bali ni wewe tu. Baba, tunakuita kwa sababu tunakujua, tunakuita kwa sababu tumekuona, tunakuita mfalme wa ajabu kwa kuwa Tunajua matendo yako ni makuu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema
Baba, tunajua kama uko hapa, uko katikati yetu. Na sasa watu hawa Bwana wamepiga magoti mbele zako, wana mahitaji, wana mizigo mizito.
Natamani mali
Baba, kuna ambao walikuwa wanakwenda kukata tamaa, lakini Mungu wangu uliye hai, kama vile ulivyotukubali kwamba utakapokuja ndani ya kanisa lako tukiwa na mizigo mizito, tukiweka mbele zako, na utatusaidia.
wako ni mwenye ujulishe mipaka yote, utashangaa kwa rehema
Na watu hawa Bwana wameinuka, wamepiga magoti Bwana kwa imani ile ya punje ya haradali. Baba, katika jina la Yesu ninakuomba Bwana ukaweze kushusha sasa mizigo hii Bwana.
uhesabu mibaraka
Shusha kwa jina la Yesu, shusha kwa jina la Yesu, shusha kwa jina la Yesu
Ya roho na ufahamu katika jina la Yesu.
aliyo yakubariki, ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema.
mizigo yote ambayo wameibeba Bwana, iliyowalemea Baba, uishushe kwa jina la Yesu. Unajua Bwana wanalia na nini, unajua kinachowaliza, unajua Bwana wanachokiweka mbele zako kila itwapo leo, mchana na usiku. Baba sikia, Baba tenda sasa. Ni wakati wako Bwana, ni wakati wako Baba. Sana dakika hii tenda kazi, sana dakika hii onekana, dhihirika kwa watu hawa katika jina la Yesu.
Uhesabu mipaka
Wasimame hapa wakikusifu na kukushukuru kuwa umetenda. Asante kwa kuwa umesikia na umetenda. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema.
Kanisa zima tusimame, tunataka tumshukuru Mungu kwa neno, na
Ishengero muhaguruke dushime Imana kubw'ijambo.
Uhesabu mipaka
upaze sauti ukimshukuru Mungu kwa siku hii ya Jumapili.
Nawe utuzi gushima Imana kuri uyu munsi wa Mungu.
Umshukuru Mungu kwa sababu alikulinda akakufikisha hapa kanisa salama.
aliyo yakubariki,
Shima Imana kuko yakurinze ikakuzigama.
Na umshukuru Mungu kwa ajili ya neno.
Ushima Imana kubw'ijambo.
mambo yote pia, na
Na umuombe Mungu aweze kukulinda katika siku za mbele.
Kandi usaba Imana kugira ngo ishishike
utashangaa.
Kwa hiyo jaribu kupanua kinywa chako umuombe Mungu.
kukurinda. Ugerageze kugura akanwa kawe usenge Imana.
Usitoke hapa bila kupanua kinywa,
Ntuve hano utavuze.
hata kwa maneno machache tu.
Naho yoba ari amajambo makeya gusa.
Sema, Baba asante.
Vuga ati Imana urakoze.
Mungu nakushukuru kwa ulinzi,
Ndagushima kubw'uburinzi.
jinsi unavyonilinda usiku na mchana.
Ingene uturinda ijoro n'umurango.
Panua kinywa chako mshukuru Mungu.
Ugura akanwa kawe ushima Imana.
Sisi tunaenda kumuomba Mungu.
Twewe tuwe gusenga Imana.
Ninaamini itakuwa sauti kubwa, kwa sababu sauti ya watu wote hapa kanisani
Ndizera riza kuba amajwi menshi. Kubera ko ari amajwi y'abantu bose kuba ariko arasaba.
ni sauti ambayo itakayopenya mpaka mbele ya kiti cha Mungu.
N'ijwi riza kuduga gushika imbere y'intebe y'Imana.
Tunaenda kuomba Mungu.
Tugiye gusenga Imana.
Watu wenye maikrofoni pigeni sauti kubwa
Abafise microphone muduze ijwi rikomeye kugira ngo dushobore gushima Imana.
ili tuweze kumshukuru Mungu. Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Kw'izina rya Yesu Kristo, turi imbere y'inyonga zawe Mana.
Asante,
Turagushimiye kubw'uyu munsi,
Tunakushukuru kwa siku hii ya leo.
asante Yesu, asante
turagushimiye kubw'aya masaha, turagushimiye kubw'uyu mwanya, turagushimiye kuko uri Imana, Imana nziza, Imana idukunda, Imana itwitaho, itwitwararika.
Tunakushukuru kwa neno. Tunakushukuru jinsi unavyotujali. Tunakushukuru jinsi unavyotupigania. Baba uliye juu mbinguni, Baba, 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 tunakushukuru sana jinsi ulivyotufungulia milango tukawa mbele za uso wako Bwana.
Kw'izina rya Yesu Kristo, turi imbere y'inyonga zawe Mana, tugushima kubw'aya
tuseme nini kwako Baba?
Kwa hiyo tunakuhitaji uwe pamoja nasi.
Tunasema asante,
Tunatangaza amani kanisani,
kw'izina rya Yesu. Mana turagushimiye,
asante Yesu,
tunatangaza amani katika Wakristo,
Mana turagukengurukiye, Mana
unastahili,
tunatangaza amani kwa kila mtu aliyekuja hapa, katika jina la Yesu, katika
turagushimiye kw'izina rya Yesu Kristo.
tunakupenda Yesu, wetu.
jina la Yesu. Tunaomba neema yako ifurike kanisa lako Baba. Baba, uwe pamoja nasi Baba, utulinde. Tunaenda kufukia mashimo yote shetani aliyoyachimba katika jina la Yesu.
Kw'izina rya Yesu, kw'izina rya Yesu Kristo, turi imbere y'inyonga zawe Mana, tugushima.
Tunaomba neema yako iweze kuwa pamoja nasi.
Nta yindi Mana iriho, Imana yo gushimwa, Imana yo guhabwa icubahiro, Imana yo gushigwa hejuru, Imana ikwiriye amashimwe.
Asante Yesu, asante kwa sababu wewe utakuwa pamoja nasi. Asante kwa sababu wewe ni kinga.
Ni wowe nyaguhora ku ngoma, ni wowe muremyi w'ijuru n'isi, ni wowe ndiho uriwe, ni wowe Mana ikwiriye gushimwa.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa sababu umetubariki. Asante Yesu kwa sababu wewe ni mwema.
Nta yindi Mana iriho, nta yindi Mana ibereye icubahiro, ni wowe nyakubahwa.
Asante Yesu kwa sababu wewe ni mjebo.
Turagushimiye, turi Imana ugira neza, turagushimiye kuba umugabo Mana, n'imbabazi utugirira ntacyo turico, ariko utugirira neza.
Asante Yesu kwa sababu wewe ni jemedari. Asante Yesu kwa sababu wewe ni jemedari. Atamia kanisa lako Baba, akamia mama huyu, atamia vijana hawa, atamia kila mmoja.
Mana yo mu ijuru, nushimwe uhabwa icubahiro, nuhabwa amashimwe kw'izina rya Yesu.
Unajua matatizo yake, unajua kila kilicho mbele yake.
Reka aya mashimwe akubera umubavu kumotera neza, reka aya mashimwe utwemere uyakire.
Baba, nenda ufungue milango, nenda Milango, kila mmoja mfungulie milango, kila mmoja mfungulie milango katika jina la Yesu.
Mana turagushimiye, turi hano mu nzu yawe tuzanye amashimwe no gukenguruka ava mu mitima yacu.
Neema yako na upendo wako uweze kuonekana katika wiki hii.
Yesu Mwami, ayo mashimwe ni ayawe, icyubahiro ni icyawe, niwe ugikwiriye.
Tunaomba amani yako uweze kutuatamia katika Amerika hii, tuone mkono wako.
Turagushima Mana, shimwa Mana, tugirire neza Mana, girira neza Yesu.
Asante Baba kwa sababu umesikia maombi, ni katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen.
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 Mbarikiwe na Bwana.